Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, mimi ni MOHAMED HUSSEIN, karibu katika Sport Update, taarifa za kimichezo zilizojiri katika soka la Tanzania. Moja kwa moja tunaanzia kule katika klabu ya Simba ambapo inaelezwa kuwa Simba yamtangaza kocha mpya Mkenya. Hatimaye uongozi wa Simba umesema kuwa kocha raia wa Kenya ndiye atachukua mikoba ya kuonoa makipa wa timu hiyo baada ya kuachana na Muharami Mohamed. Wakati kocha huyo akitajwa, nafasi ya meneja iliyokuwa ikishikiliwa na Patrick Rweyemamu amekabidhiwa mratibu wa timu hiyo Abbas Ali. Hivi karibuni Simba ilitangaza kuachana na Rweyemamu na Muharami kwa kile kinachoelezwa ni katika mpango wa kuboresha benchi la ufundi. Akizungumza na Sport Extra, ofisa mkuu wa uendeshaji wa Simba Arnold Kashembe amesema uongozi wa timu hiyo unaendelea na mchakato wa kuweka mambo sawa, ambapo wapo katika mazungumzo na kocha wa makipa kutoka nchini Kenya. Kila kitu kinakwenda sawa. Kuhusu nafasi zilizoachwa wazi, mchakato unaendelea. Nafasi ya umeneja kwa sasa amepewa Abbas ambaye alikuwepo hapo. Atakaa kwa muda wakati mipango mingine ikiendelea. Pia upande wa kocha wa makipa kuna kocha kutoka Kenya. Uongozi unafanya naye mazungumzo na atatua wakati wowote, kwani mipango inaendelea vyema. Kila kitu kitawekwa wazi kesho kujua kocha huyo wa makipa atatua lini, ataanza kazi lini, alisema Kashembe. Sport Extra ambalo lilikuwa la kwanza kumfahamu kocha huyo linafahamu kuwa kocha huyo raia wa Kenya ni Abdul Id Salim, ambapo katika gazeti hili lililotoka juzi Alhamisi liliandika habari yake kwenye kichwa kinachosemeka hivi: kocha mpya Simba huyu hapa. Kocha huyu mwenye leseni A ya kuwanoa makipa iliyotolewa na shirikisho la soka UEFA, kwa sasa anawanoa makipa wa timu ya Sheikh Razil inayoshiriki ligi kuu nchini Bangladesh. Salim aliwahi kufundisha Simba kwa vipindi tofauti tofauti. Naam, hiyo ni taarifa kuhusiana na kocha mpya ambaye yuko mbioni kujiunga na Simba. Kwa mengi na mengine zaidi, endelea kutufuatilia sisi Global TV Online, lakini kwa taarifa zingine zote tunapatikana kwenye Instagram kama Global Publishers pamoja na Facebook, lakini kwenye Twitter kama Global Habari. Mimi ni MOHAMED HUSSEIN, endelea kutufuatilia sisi Global TV. Kwa heri kwa sasa.
Kuelekea mpambano mkali wa kihistoria Next Door Arena Masaki Novemba 28. Aya, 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 aya. Safari hii tunaanza kuweka historia Uswazi. Yani uswahilini kabisa. Kule zinakotoka punch, zinapozaliwa ngumi, jiwe. Dar es Salaam Boxing Derby, uwanja wa Kines utawaka moto. Hapa Face Off, hapa Mieyusho, kule Leo Samueli. Wakati Mastic Zedon atazichapa na Gabriel Chola. Wakati Niki Zombi atamweka kati Waziri Rosta, Kesi Ali atajiuliza kwa Ramadhani Migwede, na kutoka Mbezi Manyi Isa atawakilisha. Balaa lote hili ni Novemba 21. Mwana kulifaindi, mwana kuligeti. Kwa mchango mdogo tu wa kuanzia shilingi 3,000 getini, na wale wa kistar, wakishua VIP na VVIP itakuwepo. Hii si ya kukosa. The Boxing Derby 2020 imeletwa kwenu kwa udhamini wa Smart Gin, Global TV na gazeti la Champion.